Karibu katika kipindi cha Yanga TV. Kubwa juma hili ni maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United kutoka Zambia, mchezo utakaopigwa Septemba 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Timu ya wananchi Yanga ndiyo timu pekee ya Tanzania iliyosalia katika ligi ya mabingwa Afrika, ambayo ndiyo michuano mikubwa zaidi katika ngazi ya klabu barani Afrika baada ya kuiondosha mashindanoni Township Rollers ya Botswana kwa jumla mabao 2-1. Yanga baada ya kucheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu Vodacom dhidi ya Ruvu Shooting iliwapumzisha wachezaji wake kwa siku chache kabla ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo huo wa CAF. Katika mazoezi yaliyofanyika mapema wiki hii jijini Dar es Salaam, coach Papa Mwinyi Zahera aliwatoa hofu mashabiki na wanachama wa Yanga kuelekea mchezo huo utakaopigwa juma lijalo.
Maandalizi inaendelea vizuri. Jinsi mnaona wachezaji wote wako hapa isipokuwa wachezaji wenye wanaenda ma timu ya taifa, wanaenda matimu ya taifa, wanaenda Kenya, wanaenda Rwanda na wale walienda timu ya taifa ya Tanzania. Sino wengine wote isipokuwa kule iko pale nani Isa mwenyewe aliumia tokea Botswana. Mais sinon mambo yote programu yetu tokea tulimaliza mechi ya Ruvu Shooting, programu yetu iko ya kujipanga, kujitayarisha sasa kwa mechi ya Zesco. Tunachukua under 20 wawili kwanza hapo kwa kufanya mazoezi, ila kwa kucheza mechi ya taifa, mechi ya Zesco, nani atakuwa goalkeeper mwenye alienda na timu ya taifa ya Tanzania anarudi, Faruk mambo yake bado nani, reglement ya CAF inasema kama wachezaji wenyewe wa kufanya TMS haikufika tarehe 21, wanapaswa kucheza kama matimu inaingia group na tukaingia group stage, ile ndio objectif yetu. Taruf atacheza, me tutakuwa na goalkeeper ule Kabwili anapaswa kwenda na under 20, me ila tuliomba TFF Kabwili hawezi safiri na under 20 wakati sie tuko na goalkeeper moja, hatuwezi safiri mechi, hatuwezi cheza mechi ya CAF kama hii ya Champions League na goalkeeper moja. Donc nadhani kama hii Champions League iko na nani kubwa sana kushindia ile wanaenda kucheza ni nini
Hiyo CECAFA.
CECAFA, unasikia? Donc Kabwili nadhani hawezi safiri na under 20. Kabwili atabakia na timu kwa kuweza kuwa na goalkeeper wa pili mwenye jina yake ilienda CAF. Najua kama sisi Yanga tunajitandaa kwa kufanya namna yote tuingie group stage. Ha, ile ndio objectif yetu, na yote tunaofanya, mazoezi tunaofanya, maneno yote tunaosema si wa nani staff technique wa walimu, yote ni ya kupatia wachezaji mkichwa yao kama inafaa tuingie group stage. Itakuwa mechi ngumu, mechi yote mbili, ikakuwa hapa Dar es Salaam, ikakuwa kule nani, itakuwa mechi ngumu sana, mechi ngumu sana. Tuliona Zesco mechi walicheza hapa, naliona mechi mingi ya Zesco mwaka jana, walicheza mechi na TP Mazembe, niko na video ya TP Mazembe walicheza nayo, donc itakuwa mechi ngumu, me unajua si hatuna mechi ya rahisi, tulikuwa na mechi ngumu, tulicheza na Rollers ilipitikana vizuri, na hii namna gani tunaitayarisha, nadhani kama yote tunaupanga ikakamilika, tunaweza tukapita na tunaweza pita na tutapita.
Baada ya mazoezi hayo jijini Dar es Salaam, katikati ya wiki kikosi cha Yanga kikaelekea Mwanza kwa ndege, ndiyo ni mwewe, hadi huko katika jiji la miamba. Huko imeenda kuweka kambi ya muda mfupi kuelekea mchezo dhidi ya Zesco. Mwanza ni jiji lenye utulivu wa hali ya juu, na kocha Mwinyi Zahera anaamini hali ya viwanja vya mazoezi jijini humo ni nzuri inayoweza kujenga kikosi chake.
Tulipaswa cheza na Mbao, tunalibadilisha taarifa kufuatana na siwezi cheza mechi ya Zesco, kutayarisha mechi ya Zesco, kufanya mechi ya kirafiki na timu ya kama Mbao ya Ligue 1. Ha, unajua ile mamechi ya kirafiki mliona nyewe wenyewe polisi wakati tulienda, ni mamechi ngumu, wachezaji wanaumia, tulipoteza mchezaji mmoja. Donc nikakataa kucheza mechi ya na Mbao sababu ya wachezaji hawezi cheza mechi na uoga kwa kuogopa kuumia. Unasikia? Ndio tukasema tutafute matimu ya first First Division ni matimu nzuri, wewe mwenyewe unasema ile timu iko na wanapenda wapande mwaka kesho ligi inakuja, wapande ligi kuu, itakuwa mechi mzuri na ile itatusaidia sana kufatana na preparation yetu. Na kule Mwanza kuna uwanja mzuri, uwanja wa mazoezi mzuri, uwanja tutachezea ile mechi mzuri. Nadhani iko nani preparation iko vizuri sana, itakuwa vizuri sana kufatana na ile nakwambia.
Saa 12 baada ya kutua Mwanza, kikosi cha Yanga kikafanya mazoezi jijini humo, lakini kabla mazoezi hayo ya kwanza zikatoka taarifa za msiba wa mama wa beki wa timu ya wananchi Juma Abdul Jafari Mnyamani. Taarifa za kifo cha mama wa beki huyo zilifika kambini asubuhi wakati kikosi hicho kikielekea mazoezini, hivyo kumlazimu beki huyo kutoshiriki mazoezi hayo na kujiandaa na safari ya kurejea jijini Dar es Salaam kuwaimazisha mama yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lala kwa amani mama yetu. Mazoezi ya Yanga yakafanyika kwa mara ya kwanza, na baada ya mazoezi hayo wachezaji wakaeleza mipango yao kuelekea mchezo huo. Ikiwa Mwanza, Yanga itacheza michezo miwili ya kujipima nguvu dhidi ya timu ya daraja la kwanza ya Pamba FC pamoja na Gwambina FC.
Nadhani maandalizi yanaendelea vizuri. Nadhani katika mechi inayofuata tutafanya vizuri zaidi ya mechi iliyopita ya kwanza ili tuweze kufuzu. Naamini tutafanya vizuri.
Matumaini yetu ni kufanya vizuri, kusonga mbele, kwani tulipotea kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba ni wapenzi, mashabiki waje watupe support ili tuweze kusonga mbele zaidi ya hapo. Ukimhofia mtu mapema hivi atakuja tu kukuzuru. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, naamini vizuri tukuweza kuwakabili wao na kupata ushindi.
Leo Yanga TV imetembelea tawi la Yanga la Msisiri B lilopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo wanachama wa tawi hilo wamedai wala hawana wasiwasi wowote ule kuelekea mchezo wao dhidi ya Zesco United. Wakiwa tawini hapo, wanachama hao wameonekana kuwa na uhakika wa kikosi chao pia kufanya vizuri katika msimu huu wa ligi kuu Vodacom chini ya kocha wao Zahera.
Sisi ndo Yanga tumebakia sisi mara katika mashindano hayo ya kimataifa, walobakia Simba wako matopeni. Kwa hiyo cha kusema tu kwamba sisi ndo tupo katika mashindano hayo, unaona, au Simba watuachie, unaona mashindano yao sisi kwa sababu ndio wa kimataifa, wao ni wa matopeni. Cha kusema tu kwamba washabiki wanachama Yanga tujitokeze kwa wingi siku hiyo tarehe 14 ya mechi yetu na Zesco, tuwe tukaishangilie timu yetu na kwa nguvu kubwa sana, umeona. Na nikimalizia hayo, kwa sababu kama Simba livyo kama gari la shamba.
Namwamini sana mwalimu kwa sababu kwa kile ambacho alichoahidi mwanzo katika draw ya 1-1 hapa nyumbani na Rollers ndio achoenda kukifanya kule nani ugenini. Alituahidi kwamba lazima tunaenda tunapita, kwa kuwa alishaona mapungufu na udhaifu wa timu pinzani na alishaona nini sisi tunakifanya. Mimi nawaambia wana Yanga, haya matokeo na Ruvu sio taswira ya Yanga, kwa sababu za mwalimu alizozitoa mimi naziamini. Sisi tunaweza kushinda ugenini, tunaweza kushinda nyumbani. Yanga ipo vizuri. Kwa hiyo usiijaji Yanga kwa ugenini wala kwa nyumbani. Sisi popote tunashinda. Timu yetu ipo vizuri, sisi sio kama wengine kwamba washinde nyumbani tu hapa afu ugenini wapigwe goli 5. Hapana. Sisi nyumbani tunaweza tukatoa draw na ugenini tunaweza tukamfunga mtu.
Yanga ilicheza na Roller hapa Tanzania tukatoka 1-1, tukaenda kwao na tukawafunga goli 1. Kwa hiyo mpira unachezwa sehemu yoyote inawezekana. Na kwa uwezo wa Mwinyi Zahera naamini tutashinda. Zesco ni timu ya kawaida na Lwandamina ni kocha wa kawaida. Kama alituweza kutufundisha Yanga hapa na tuliona mafanikio yake na tuliona mifumo yake. Kwa hiyo Mwinyi Zahera kaja na mifumo mingine na Lwandamina na mifumo mingine. Kwa hiyo tunaamini kwa mfumo aliokuwa nayo Lwandamina na mfumo wa Mwinyi Zahera ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Zahera sisi tutashinda.
Na imani sana na timu yangu. Kupoteza kama mtu kujikwaa bahati mbaya. Yanga ipo vizuri, tutafanya vizuri. Yaani Masau Bwire alikuwa hana cha kuongea miaka 9. Kwa hiyo naye kidogo afarijike kuifunga Yanga. Yanga timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo yeye yani Yanga ipo vizuri zaidi. Masau Bwire naye apate kuongea, asiwe mnyonge, anazidi kukonda, anafungwa na Yanga miaka 9 mfululizo. Kwa hiyo Yanga ipo vizuri. Hao wanaokuja wajiandae, tutawapiga, lazima tutawapiga tu.
Zesco ni timu ambayo inajulikana, lakini kwa miamba ya soka ya Tanzania, Young Africans, Zesco lazima wafungwe ndani na nje, lazima wafungwe. Tatizo la Yanga sasa hivi lilikuwa tu kwenye forward, nadhani kocha ameliona, lakini beki viungo haina shida. Sasa kocha wangu namwamini, hilo atakuwa ameliona vizuri kabisa na litakuwa safi. Sasa hivi tutegemee tu magoli ya mvua, na hao ndugu zetu wajipange kweli kisawasawa.
Sisi Yanga Afrika kwa usajili ambao tumeufanya mwaka huu 2019, kwanza tumemwamini mwalimu, mbili tunawaamini viongozi wetu wa Yanga Afrika, tatu tunawaamini wapenzi na mashabiki wa Yanga Afrika. Unajua tatizo liko moja, wakati tukiwa tunacheza ligi za ndani sisi Yanga Afrika tunagombana sana na maamuzi, yani maamuzi ya marefari wetu ni tofauti kubwa sana na marefa wanaochezesha Champion League. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sheria 17 za mpira zikitumika uwanja wa Taifa au uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, basi Zesco hana nafasi ya kusonga mbele. Badala yake sisi Yanga Afrika tutakwenda mbele.
Yanga ni nzuri kuliko timu yoyote katika ligi kuu ya Tanzania bara hapa. Ni timu nzuri kuliko timu yoyote. Swala la kufungwa na kufungwa na JKT ni vitu vya kawaida tu kwenye mpira. Inafungwa Real Madrid na Real Madrid kama sio star ya dunia pale uchezi, lakini inafungwa na timu ndogo tu kama Getafe. Haya ni matokeo tu ya ligi, lakini tuna uhakika kwenye klabu bingwa barani Afrika Zesco hapa hatoki.
Katika kona ya shabiki wetu wiki hii tunaye Chande Sozigwa ambaye ni mwanachama wa Yanga anayetokea katika tawi la Msisiri B. Huyu ana mambo mengi kuhusiana na timu ya wananchi na hapa anaweka wazi historia yake na timu yake.
Kwanza kuna mechi moja ilinipa furaha afu baadaye ikanipa mawazo kwa sababu nilikuwepo Tanga. Ilikuwepo Yanga na Coast. Kumbuka jana? Yaani ile mechi tulipata goli moja nakumbuka, ila ikatatizo kwa Cannavaro. Ile mechi kipindi Cannavaro anacheza kwamba tulimchezesha itakiwa asicheze, kwamba sisi tukiwa ndani ya uwanja tulikuwa na furaha. Umeona alivaa jezi kwenye benchi. Tukiwa ndani ya uwanja tulikuwa na furaha, lakini baada ya pale yani furaha ikageuka nini? Msiba. Na mechi nyingine tuseme labda nisitaje mbali hii hapa, kwa sababu mimi hakuna mzako kitu ambacho kinachonuma kama Kagere akipiga goli mbele ya Yondani. Mzako kama Yondani na Mwanagabula kuliko Kagere. Nadhani hamna mtu asiyejua kama Yondani Tanzania hakuna. Yaani vile alivyo hakuna. Yaani mbadala wake hadi sasa hivi anakuwa anafananisha, yupo huyu anaondoka, mara sija atakuwa yule pale anaondoka, lakini anabaki Yondani kwa kama Yondani. Kwa hiyo Kagere anapiga lile goli. Yaani Kagere anapiga lile goli dakika za mwisho, japokuwa Yanga yetu ilikuwa sio imara, imara alikuwa kina Yondani wachache. Kwa sababu Yanga sasa hivi yote imara ujue. Bado muunganiko. Mimi nasema kwa lile goli anakuja alopiga Kagere. Kwa sababu mimi mechi ya kwanza sikwenda uwanjani kiukweli kwamba nilikuwa nina hofu kwa sababu mimi nishazimia sana. So unajua kwa nilivyoangalia Yanga kwamba nikaenda uwanjani kwa ajili ya maneno za ila, afu kila nikiangalia Yanga sielewi kwanza mfukoni hatuna jambo, mambo sio, si unajua ile. Alafu kikosi kinyewe kwamba watu wanapambana tu kwamba anaipambana anaicheza ni mtu huyo, angalia alikuwa anacheza Zaila, asikongope mtu, sio timu. Yaani Zaila ile motisha yake kwa karibu na wachezaji kwamba ndio alikuwa anapambana, lakini sasa hivi Zaila sio striker. Sasa hivi Zaila anabaki kwenye benchi anakunja nne, Yanga anaweka kamba. Kina Molingo anafanya mambo yao, kina Bigirimana, kina Sibomana. Yaani Yanga haipo, asikongope mtu. Na watakuja kuona. Na katika unavyosema katika wachezaji labda baadaye utakusikia ambaye labda anakuja kuchukuliwa kuondoka nje ya nchi ambaye akaja wa kigeni, mimi nakwambia Molinga. Kagere atabaki hapa hapa kwa babu mpaka na mkongoja. Molinga anapita. Yaani japokuwa wengi hata Yanga wenyewe wengi wanakuwa wakikaa pembeni, mtu anaongopa anakuambia Molinga Molinga, lakini mimi nimecheza mpira najua, na nilivyomwangalia tu. Yaani nilivyomwangalia kuna jambo atakuja kulifanya taifa siku utakuja kuonyesha ITV mimi ninachokiongea. Jambo la hatari lolote la uwanjani. Kuna vitu atakuja kufanya pale Molinga, watoto watastaajabika, kila mtu atakuwa anabaki tunaimba tu, hamna kumtaja mtu yote tu Molinga. Molinga. Hiyo tunarudi nyumbani mtu kashakufa nne, labda ikapiga triki. Na ninachokwambia, we naipenda Yanga toka moyoni mwangu. Naipenda Yanga toka moyoni mwangu. Sibomana bebe kimataifa. Balinyani bebe kimataifa. We naipenda Yanga toka moyoni mwangu. Naipenda Yanga toka moyoni mwangu. We nampenda Zaila toka moyoni mwangu. We nampenda Zaila toka moyoni mwangu. We Ngasani bebe kimataifa. Ngasani bebe kimataifa.
Kuelekea mchezo wa Zesco United, Kamati ya hamasa ya Yanga nayo imejipanga kuhakikisha Septemba 14 mwaka huu mashabiki wanaujaza uwanja wa Taifa kwa rangi mbili tu, kijani na njano, na hakuna nyingine. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Teni naye anaweka mikakati ya kuhakikisha siku hiyo kila mahala kunakuwa ni kijani na njano ndani na hata nje ya uwanja wa Taifa.
Sasa hivi kama tunavyofahamu tunaelekea kwenye mechi yetu kati yetu na timu ya Zesco ya Zambia ambayo inategemea kufanyika siku chache zijazo, takriban kama siku 10 kama sio 11 zijazo. Sisi tumejipanga vizuri kama kamati kwanza, na hivi leo ninapozungumza, siku ya kesho tuna kikao kati ya kamati ya hamasa na kamati ya mashindano. Unajua hizi kamati mbili zinafanya kazi kwa pamoja. Lengo la kukutana ni kuweka sasa mkakati ambao tayari ushawekwa mkakati, lakini ni kukazia wa namna ya kuweza kuwakusanya mashabiki wetu na wapenzi ili waweze kwenda kushiriki kwa pamoja katika ile mechi ya Zesco na Yanga ile siku ambayo ni ya tarehe 14. Takriban kila jambo liko sawa, lakini wito tunaotoa kwa wanayanga wote ni kwamba katika mkakati wetu sisi kama kamati ya hamasa ni kwamba sasa hivi tuna kitu tunaita tawi mlango kwa mlango. Tawi mlango kwa mlango maana yake ni kwamba sisi tutatembelea matawi yote katika siku zilizobakia kuhakikisha kwamba matawi yote yanashiriki kwenye ile mechi. Kwa hiyo tunakwenda kupeana utaratibu ni kwa namna gani tutakwenda katika ile mechi yetu. Hivyo kila kitu kiko sawa, kiko tayari, na ndio maana nimesema kesho tunakutana ili kuweza kukamilisha pale ambapo kuna madhaifu na kujazia, ili tuweze kuwa na tuweze kupata watu wa kuweza kufika pale uwanjani, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 11. Lakini mbali na hiyo pia, kama wote tunakumbuka kwamba siku mbili tatu zilizopita mwenyekiti wetu wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla alizungumza na viongozi wa matawi yote na kuweza kuangalia kama mahali gani kuna mapungufu. Ni kwamba kila jambo limekwisha wekwa sawa. Pale ambapo kulikuwa kuna sintofahamu kama zilikuwepo, tulizungumza kwa pamoja, na sasa hivi Yanga tunazungumza kauli moja, na tunaamini kwamba siku ile ya tarehe 14 Zesco atakaa.
Ijumaa hii event inafanyika kwa ajili ya kuichangia timu, na kesho mchezo utafanyika pia kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na baadaye tarehe 10 tutakwenda kucheza na Gwambina kule Misungwi. Haya ni maandalizi. Kwa nini tunautizama mchezo wa Zesco kama mchezo muhimu ambao sisi Young Africans tunataka kushinda ili tuende kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi, timu ikifanikiwa kuingia ni jambo zuri kwa sababu kuna fedha nyingi inaingia kwenye club. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tunahakikisha kwamba kila mmoja anakuwa sehemu ya timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Mchezo utachezwa tarehe 14 kwenye uwanja wa Taifa, na uongozi umeona kuna kila sababu ya kufanya mchezo huu uwe na kiingilio cha wastani ambacho watu wote kutoka mikoa yote ya Tanzania wanaweza kusafiri na kuja kuisupport timu. Kwa hiyo kuja Mwanza ni sehemu ya hamasa kwa mashabiki wa kanda ya Ziwa, lakini pia ni sehemu ya kuona hii timu ya wananchi imewasogelea wananchi.
Wiki hii kamati ya bodi ya ligi ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kupitia kikao chake cha Septemba 2 kilimfungia kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuiongoza timu yake katika michezo mitatu ya ligi kuu ya Vodacom. Kwa mujibu wa kamati hiyo, Papa Zahera amehukumiwa kwa kosa la kutoa shutuma na kejeli kwa bodi ya ligi akikiuka kanuni ya 41(9) ya ligi kuhusu udhibiti wa makocha, akilalamikia ratiba ya timu yake, kauli aliyoitoa baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kocha huyo mwenye mafanikio na Yanga pia amepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kile kinachoelezwa kukiuka kanuni ya mavazi. Zahera kwa upande wake amesema alitoa kauli hiyo akitetea Yanga pia soka la Tanzania.
Tanzania inapaswa kujisifia. Ukiangalia nchi kubwa ya mpira kama Nigeria, Senegal, hawana timu ine yenye inacheza CAF, wana timu mbili mbili. Ma nchi kubwa ya mpira kama Nigeria, Senegal wana timu mbili. Tanzania muna timu ine, amfurahi. Mnapenda tu ikue timu ile ile moja. Neno nalisema kwa kunifungia mechi ni sababu gani? Sababu ya kusaidia timu Ipate kuwa na kupumzika, ifae vizuri CAF iendelee kufaa vizuri ligi kusudi point iendelee kukafu. Kama tunaingia group stage, kama tunaendelea mbele, kama Simba naye anaendelea mbele, mnaendelea kupata timu ine kila mwaka. Kila mwaka mko na timu ine. Sasa nyie mnaenda kufungia Zahera mechi tatu, sababu Zahera aliomba, alisema kama sababu gani amturudishie mechi? Tunaomba waturudishie mechi, sababu gani wanakatala? Wakati mwaka jana ligi iliyopita kuna timu ilikuwa na mechi 16 yenye walikuwa haikuwa hata sema wanarudishia, wanaitoa kabisa wacheze. Si tuliomba warudishe siku mbili. Nakosea watu heshima kisi navaa. Prince wa Monaco, Prince Harry England anavaa hivi, anavaa hivi wakati ko relax, anavaa hivi. Kukosea watu heshima ni kudharau Yanga, timu kubwa kama hii Yanga mnaidharau, mnaionelea, ile ndio kukosea heshima, sio kuvaa hivi kukosea heshima.
Mapema Ijumaa hii, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela akaweka wazi juu ya hatua alizochukua baada ya kuketi na kujadili kuhusu adhabu hizo za Zahera, pia swala nembo ya mdhamini.
Kwa hiyo sisi kama klabu tumesema kwamba tutakwenda mbele zaidi, tutakata rufaa kwenye TFF kuomba mambo makubwa mawili. La kwanza ni ile adhabu ya vazi ambayo sio nadhifu. Tunataka tupate tafsiri. Tukipata tafsiri sahihi tunaamini kwamba tutajirekebisha, lakini kwa tafsiri ambayo tumeiona sisi ya vazi nadhifu inatueleza kwamba ni vazi ambalo ni safi, ambayo hatujaona kama kocha wetu amekiuka hilo. Kwa hiyo tupate tafsiri na tutatekeleza kwa mujibu kama ambavyo tutakuwa tunaeleza. Lakini la pili ni swala zima la mwalimu alichokizungumza, kwamba mwalimu amezungumza kuisema TFF na kuzungumzia marefari na kuzungumzia na jinsi gani ambavyo tumekataliwa. Sisi kama uongozi tunasema kwamba tunaunga mkono aliyozungumza mwalimu. Amezungumza mwalimu ya wazi, na kikubwa cha kuzungumza mwalimu ni jinsi gani ambavyo shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi limeshindwa kutusaidia sisi ambao tulikuwa tunawakilisha nchi kwenye klabu bingwa Afrika kuweza kusogezwa mechi yetu mbele, wakati tukiona kabisa wazi kwamba klabu ya Simba Sports Club wamesogezewa mbele mechi yao wakati walikuwepo hapa Dar es Salaam na wamecheza mechi siku moja kabla ya kwetu na wamesogezewa zaidi, ambao wakati sisi tumefika usiku wa manane wa siku ya Jumatatu, tukapumzika siku ya Jumanne na tukacheza mechi siku ya Jumatano. Kwa mwalimu anaona kabisa kwamba fairness kiufundi haipo, na sisi tunamuunga mkono kweli, fairness haikuwepo. Tumeandika barua TFF, tumeandika barua mpaka na wizarani, lakini hatukupata majibu ambayo yangeweza kutusaidia kufanya hiyo. Kwa hiyo tukasema kwamba wamuite mwalimu, wamsikilize. Pale ambapo mwalimu anaona kwamba amekosea, tutakuwa tayari kukubali adhabu. Lakini kama mwalimu anasema kitu ambacho ni sahihi, hatuoni kwamba ni kwa nini mwalimu aweze kuwajibika katika hilo. Na jambo lingine ni swala zima la nembo. Watu walikuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari kwamba kuna nembo inakuja, kuna nembo inakuja ina alama nyekundu. Kwa hiyo nikasema kwamba ni vizuri tuliambie shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba hatuna taarifa rasmi ya kuhusiana na swala zima la nembo, kwamba kuna nembo inakuja ambayo ina rangi nyekundu kwa ajili ya kutoka kwa mdhamini. Na tukaona jana watu wakimkalili rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania akizungumzia benki ya KCB kwamba mtu yoyote lazima nembo itakayokuja lazima ikubali. Kwa hiyo naona kwamba inalenga kuielezea Yanga, lakini tukisema tuliweke wazi leo hii kwamba swala la Yanga, masuala ya rangi ya klabu ya Young Africans. Young Africans kwa mujibu wa katiba tuna rangi zetu tatu ambazo zinafahamika. Ni rangi nyeusi, ni rangi ya njano na ni rangi ya kijani.
Tumalizie kipindi cha Yanga TV kwa kutazama maendeleo ya uwanja wa Kaunda ambao zamani ulikuwa ukitumika kwa mazoezi na mechi ndogo za Yanga. Wanachama wachache wa Yanga ndio waliojitokeza kumalizia zoezi la kujaza kifusi na kusawazisha uwanja huo, na hadi Ijumaa hii ilikuwa sehemu ndogo sana imesalia kuwekaji sawa wa ardhi ya uwanja wenyewe. Hawa hapa ni wanachama hao wanaoweka wazi jinsi kazi hiyo inavyoendelea.
Sasa hivi kinachofanyika kwanza ni kujaza uwanja, kupata level hii hapa. Si umeona hapa, hapa ndio mwisho wa uwanja. Sasa kujaza kifusi chote kilingane sehemu zote hapa mpaka mwisho kule ilingane na hapa, iwe level na hapa. Afu baadaye sasa ndio watakuja watu kwa ajili ya nani ya kupima uwanja na kuweka nyasi. Nyasi nafikiri katibu alishaeleza hapo, zipo nyasi za kutosha, kila kitu kutengeneza pitch. Sisi tukishajaza uwanja, tukishaweka level, tunaachia uongozi unaendelea na shughuli zingine. Haja yetu, shughuli yetu kubwa ni kujaza uwanja na kuweka level, kusindilia vizuri, alafu tunaachia uongozi wanaendelea na mambo ya nyasi na nini, watajua kwamba wanawekaje.
Tukishajaza
Watahitaji kusawazisha. Tukishasawazisha klabu itakuwa na maamuzi yake kwamba aidha watatupa kutengeneza pitch au nini uwanja. Kama watatupa tuna uwezo wa kutengeneza pia. Kwa hiyo mambo mengine tunangoja uongozi utakapoamua.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Timu ya wananchi, mali ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi. Tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine cha Yanga TV. Kwaheri.